Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utafanyika majira ya saa 10 jioni, ambapo utaikutanisha miamba ya soka nchini Afrika Kusini dhidi ya nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Simba wenyewe wanakuambia ama zao ama zetu, na kwa upande wa kikosi cha Amakhosi ama Kaizer Chiefs, kwa upande wao wamekuja na slogan moja tu, kuja kuzuia ili waweze kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mchezo wa kwanza kule South Africa tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 kikosi cha Amakhosi ama Kaizer Chiefs kiliweza kuibuka na ushindi wa bao 4 kwa 0, na siku ya leo Simba kwa upande wao tunaona ili wafuzu hatua ya nusu fainali basi wanahitajika kushinda goli 5-0. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wanajiuliza itakuwaje na Simba atawezaje kushinda bao 5-0. Basi kaa nasi hapa hapa, tutakwenda kukutajia kikosi ambacho kitaipa Simba mabao 5-0, na kama unaamini timu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, basi usiache kugonga like hapo, kisha comment chini, tuambie katika session ya comment siku ya leo mnyama ataibuka na goli ngapi, kwa sababu watu wengi wanatamani kuiona Simba ikitinga hatua ya nusu fainali, kwa sababu wana kikosi bora, wana kikosi kizuri. Kwa nini wasiende hatua ya nusu fainali? Fahamu siku ya leo basi kikosi cha Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Kaizer Chiefs, basi golini atasimama Aishi Salum Manula. Kocha Didier Gomes Da Rosa kwa mara nyingine tena anamwamini Tanzania Wani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyu ni raia wa Tanzania. Kwa upande wa mabeki basi watakaa mabeki wa nne, kwa sababu gemu hii Simba wanabidi wacheze kwa nidhamu kubwa, yani wacheze kwa kuzuia bila kusahau wacheze kwa kushambulia. Ndio maana siku ya leo watakuwa na viungo washambuliaji wengi na mshambuliaji mmoja, huku akiwa na viungo wakabaji wawili. Kwa maana hiyo Simba siku ya leo watacheza mfumo wa 4-2-3-1, ni moja ya mfumo ambao tunaona umekuwa na madhara makubwa ama ulikuwa na faida kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu tukiangalia kikosi cha timu ya soka ya AS Vita kiliweza kufungwa bao 4 dhidi ya Simba kwa mfumo huo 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 wa 4-2-3-1, wakimaanisha kwamba Simba wana defense, wanacheza bila kusahau wanashambulia kwa wingi kwa sababu watakuwa na viungo wengi. Sasa fahamu kwa upande wa fullback namba 2 atacheza Shomari Salum Kapombe, na namba 3 siku ya leo atacheza Mohamed Hussein Tshabalala, na namba 4 siku ya leo atacheza Joshua Onyango, namba 5 ni Pascal Wawa. Hao ndio mabeki wa 4 wa nyuma siku ya leo. Kwa upande mwingine basi namba 6 atacheza Tadeo Lwanga, huku namba 8 atacheza Mzamiru Yassin. Faida moja ya Mzamiru kwamba yeye wakati timu inaposhambulia mbele basi unamkuta yuko mbele, na ni mmoja wa wachezaji ambao ni viungo ambao kwa Kitanzania wanaocheza nafasi hiyo basi Mzamiru peke yake ndio anaweza kufanya hivyo, yani anaweza kudefense, kukaba, na timu inapokuwa inashambulia basi unamkuta yupo eneo la kushambulia. Huyo ni Mzamiru Yassin, siku ya leo atacheza namba 8, lakini namba 10 siku ya leo atacheza Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba wa Lusaka, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club pale wanapokuwa wanahitaji matokeo mazuri. Anakumbukwa kwa bao lake dhidi ya Nkana, ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa mawinga wa pembeni basi kutakuwa na Bernard Morrison. Morrison ni mmoja ya wachezaji wasumbufu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji ambaye anafosi matokeo muda wowote na alikosekana katika mchezo wa kwanza, na siku ya leo basi ataweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huu. Lakini namba 11 siku ya leo atacheza mchezaji Luis Jose Miquissone, mmoja wa wachezaji wasumbufu sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mabala yake utaenda kuyashuhudia siku ya leo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Tunakujuza tu rekodi za Miquissone ndani ya Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Basi katika mechi zote tatu ambazo amecheza katika uwanja wa Mkapa basi ameweza kufunga magoli. Tukienda kuongelea goli la AS Vita alishinda yeye.
Tukienda kuongelea goli la Al Ahly alishinda yeye, bila kusahau Platinum alivyokuja nchini Tanzania, Miquissone ndio aloshinda goli. Kwa hiyo kwa upande mwingine rekodi zake ni nzuri, lakini kwa upande wa striker siku ya leo mwalimu atamwamini tena Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini baadaye kama mambo yatabadilika, basi mwalimu atalazimika kumtoa Bernard Morrison, kisha atamwingiza striker mwingine kama vile Meddie Kagere ama John Bocco, na atabadilisha mfumo, atacheza 4 2 2 2 2, akimaanisha kwamba atakuwa na mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, wa viungo washambuliaji wawili na washambuliaji wawili, kwa sababu mfumo huo ukiangalia Simba watakuwa wanashambulia, wanakaba na vile vile wanacheza kwenda mbele. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa Simba siku ya leo ambao wataanza nao 4-2-3-1, na mpaka kipindi cha kwanza tunaamini basi Simba watakuwa tayari washapata mabao. Dondosha maoni yako siku ya leo na uko mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.